Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ajiandaa kuikabili kesi dhidi yake katika mahakama ya New York, wakili asema hayo. Donald Trump anatarajiwa kusafiri kwa ndege hadi New York kutoka nyumbani kwake Mar-a-Lago kujibu mashtaka yanayohusiana na malipo ya kumnyamazisha nyota wa pornography. Kisha anapanga kurejea Florida baada ya kesi yake kusikilizwa mahakamani ambapo atahutubia wafuasi wake. Bwana Donald Trump ameendelea kukanusha kuhusika na makosa yote. Wakili wake Joe Tacopina alisema kuwa mashtaka yeyote dhidi ya rais huyo wa zamani yatapigwa vita vikali. Ni mtu ambaye atakuwa tayari kwa pambano hili, Bwana Tacopina alisema katika kipindi cha wiki hii cha ABC siku ya Jumapili. Tuko tayari kwa pambano hili na ninatazamia kuendelea au kuendeleza jambo hili haraka iwezekanavyo ili kumuondolea hatia. Ripoti ya vyombo vya habari zinasema kuwa Bwana Trump atakabiliwa na mashtaka zaidi ya 30 yanayohusiana na ulaghai wa kibiashara kuhusu malipo ya dola 130,000 ambayo ni sawa na euro 105,000 kwa Stormy Daniels mnamo mwaka wa 2016 ambayo yalifanywa ili kujaribu kununua ukimya kuhusu madai ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi. Vyanzo vinavyofahamu kesi hiyo vimeviambia vyombo vya habari vya Marekani kwamba rais huyo wa zamani anashtakiwa kwa kugushi rekodi za biashara katika kiwango cha kwanza ambacho kiko chini ya sheria za Marekani. Maelezo ya malipo ikiwa ni pamoja na ni nini na ni ngapi yanasalia chini ya muhuri wa Bwana Tacopina. Amesema kuwa yeye mwenyewe bado hajaona mashtaka hayo. Bwana Trump ameripotiwa kukutana na washauri wake na timu ya wanasheria kupinga utetezi wake kabla ya safari yake ya kuelekea New York. Hii ni Nia Media tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.